Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, napenda kuwaita waheshimiwa. Hujambo, lakini natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale yanayoendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Hali si hali yazidi kuwa tete zaidi katika taifa la Tanzania, na nitakuonyesha vile hali ilivyo. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia hali hii ni gani. Kulingana na mwanaharakati ambaye anaitwa Maria Sarungi, ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii kuhusiana na hali hii tete ambayo inaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Maria Sarungi ni mwanaharakati. Ni kipi hiki ambacho amekiandika? Naomba tusome pamoja, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Anasema ya kwamba breaking news, hashtag Tanzania. Geoffrey Mwambe aliyewahi kuwa waziri alitekwa na kushikiliwa kwa siri Kigamboni. Kigamboni inapatikana kule Dar es Salaam. Huku akipiwa sana. Hayo ni madai yake, lakini kuna chapisho ambalo ameshikanisha hapo chini, yani ameattach. Ndilo hilo nataka kusoma, linasema nini? Tuende hapo chini kwa hilo barua ambalo ameattach ama ameshikanisha kwa ujumbe wake. Anasema hivi: press release for immediate release Kigamboni, Tanzania. Tusome tuone ni kipi ambacho kipo hapa ndani, kwa sababu kitaunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kada hii. Chanzo kinachotoa taarifa hii kinapenda kujulisha umma kwamba kinapokea taarifa za ukweli zikihusu hali ya aliyekuwa waziri Bwana Geoffrey Mwambe. Kwa mujibu wa taarifa hizo za awali, zinadai kuwa Mwambe amekamatwa na kushikiliwa kwa siku kadhaa katika mazingira yasiyo wazi. Na kwamba kwa sasa anadaiwa kuwa ama kuwekwa katika eneo la Kigamboni, Dar es Salaam. Taarifa hizo zinaeleza kuwa tukio hilo linahusishwa na mahojiano yanayodaiwa kuhusiana na tuhuma zinazoelekezwa kwa Emmanuel Nchimbi, ikiwemo madai kuhusu nafasi yake ya kisiasa na mahusiano yake na baadhi ya viongozi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Aidha, inadaiwa kuwa maswali ya mahojiano hayo yalihusu pia tetesi kuhusu mipango ya kisiasa ya Nchimbi, ikiwemo uwezekano wa kutaka urais sasa hivi na mipango ya kuwania urais kwa kipindi cha kuelekea mwaka 2030. Kwa sasa hakuna uthibitisho wowote kutoka mamlaka husika, vyombo vya dola au taasisi zinazotajwa katika taarifa hizi. Tunasisitiza kwamba taarifa hizi ni za kweli na uhakika. Hayo ni madai ambayo yameweza kuchapishwa kwamba aliyekuwa waziri ama waziri wa zamani ambaye anaitwa Geoffrey Mwambe, inadaiwa kwamba aliweza kutekwa nyara kwa sababu ya mahusiano yake na baraza la maaskofu wa kanisa la Kikatoliki nchini Tanzania. Na kuna madai kwamba Emmanuel Nchimbi ni naibu rais kwa sasa ama makamu wa rais katika taifa la Tanzania. Kuna madai kwamba anataka kiti cha urais na anataka kuwania kiti cha urais mwaka 2030 baada ya miaka 5 kukamilika, ama hivi sasa vile inadaiwa kwamba huyu sasa ameshikiliwa, vile inadaiwa akuna uhusiano na Emmanuel Nchimbi, ndio maana anaendelea kushikiliwa kueleza ni kipi ambacho anajua kuhusiana na Emmanuel Nchimbi. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, makamu wa rais katika taifa la Tanzania sijamuona akihutubia taifa kuhusiana na mambo ya uhuru ambayo yaliweza kusherehekewa hiyo jana siku ya Jumanne. Yule ambaye tumeona sana ambaye anawakilisha serikali sasa hivi ni Mwigulu ambaye ni waziri mkuu. Hatujamuona Mama Samia Suluhu Hassan akizungumza, naibu wake ama makamu wa rais Nchimbi Hajazungumza. Kuna kitu huenda kinaendelea. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, na kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote wakati tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii link ukimaliza kutazama kuelekea group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Sasa nataka tuangalie kwa kina. Haya ni madai ambayo yamechapishwa na Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati nchini Tanzania, lakini kufikia sasa hakuna udhibitisho wowote, kwa sababu sisi huwa tunazileta habari za ukweli kutoka upande wa serikali ama jeshi la polisi. Hakuna lolote ambalo limezungumzwa kuhusiana na kushikiliwa kwa Geoffrey Mwambe ambaye wakati mmoja alikuwa waziri katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe kwamba mambo haya yanaleta utata mkubwa katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba wiki jana mataifa 16 ya magharibi ya akiwemo haya ambayo naenda kukusomea, mataifa 16 kutoka eneo la magharibi yakiwemo Uingereza, Canada, Norway, Uswisi, Ubelgiji, Denmark, Ufini, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Poland, Slovakia, Hispania, Uswidi na ujumbe wa Umoja wa Ulaya kuhusu matukio ya hivi karibuni nchini Tanzania walikwisha toa taarifa ya pamoja na kulaumu yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, huku mataifa hayo yakiomba kufanyika uchunguzi wa kina, uchunguzi huru kubaini ukweli halisi wa mambo kuhusiana na maandamano ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, na wakaomba kusitishwa mara moja kwa utekaji nyara na ukamataji wa kiholela nchini Tanzania. Namba 3, wakaomba ya kwamba miili yote ya wale ambao waliweza kuangamia ikabidhiwe familia husika mara moja, na wale ambao wameshikiliwa kwa sababu ya kisiasa ambao wako kwa jela waweze kuachiliwa bila sharti lolote na waweze kukabidhiwa matibabu na waruhusiwe kuonana na familia zao rasmi. Lakini kufikia sasa hakuna majibu yoyote ambayo yametolewa na serikali kutoa ama kutoka upande wao kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo kuna hali tete ambayo iko na shida ama changamoto kidogo kuhusiana na yale ambayo tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari. Na hata taifa la Marekani limeweza kutishia kuangalia uhusiano wao upya katika taifa lile la Tanzania. Ikumbuke kwamba Uswidi ama Sweden iliweza kutoa msaada wao, ilikatisha by the way. As from next year August, mwezi wa 8, haiwezi kutoa msaada kuelekea Tanzania. Uswidi ama Sweden ishajitoa. Nimefanya uchanganuzi tena. Canada inajitoa kwa sababu imetishia ama imeanzisha upya kuangalia mambo ya kutuma msaada kuelekea taifa la Tanzania. Mataifa haya 16 yamezungumza. Kwa hivyo hali si hali katika taifa la Tanzania. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also on WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.